Taifa Servando Gomez anayeongoza genge kubwa zaidi la wauza madawa ya kulevya nchini Mexico na amekamatwa katika operesheni iliyofanyika katika jimbo la Michoacán nchini Mexico. Katika operesheni iliyofanywa na polisi pia walimkamata ndugu yake Flavio Gomez. Kiongozi huyo wa kundi lililohangaisha wananchi wa Mexico alikuwa mlengwa wa kwanza wa jitihada za Rais Enrique Pena Nieto za kupambana na uuzaji wa madawa ya kulevya nchini humo. Nayo serikali ilikuwa imeahidi kutoa zawadi ya dola milioni 2 kwa mtu ambaye angesaidia katika kumkamata Gomez. Kabla ya kuingia katika biashara ya madawa ya kulevya, Servando Gomez mwenye umri wa miaka 49 alikuwa mwalimu wa shule ya msingi na atafikishwa mahakamani kujibu jumla ya mashitaka 8 yaliyokuwa yakimkabili. Miongoni mwa mashtaka yaliyowasilishwa dhidi yake ni utekaji nyara, mauaji, ulanguzi wa madawa ya kulevya na silaha. Tangu mwaka 2007 na zaidi ya watu 100,000 wameuawa katika mizozo ya genge analoongoza Servando.